Ukisoma kitabu kile cha Kutoka sura ya 18 kuanzia mstari wa kwanza, Biblia inasema, basi Yethro kuhani wa Midiani mkwewe Musa alisikia habari ya mambo hayo yote Mungu aliyokuwa amemtendea Musa na Waisraeli watu wake, jinsi Bwana alivyowaleta Israeli watoke Misri. Ndipo Yethro mkwewe Musa akamtwaa Sipora mke wa Musa baada ya yeye kumrudisha, pamoja na wanaye wawili. Katika hao jina la mmoja ni Gershom, maana alisema mimi nimekuwa mgeni katika nchi ya ugenini, na jina la wa pili ni Eliezeri, kwa kuwa alisema yeye Mungu wa baba yangu alikuwa msaada wangu, akaniokoa na upanga wa Farao. Mstari wa 5, basi Yethro mkwewe Musa pamoja na mke wa Musa na wanaye wawili wakamwendea Musa huko nyikani, hapo alipokuwa amepanga kwenye mlima wa Mungu. Naye akamwambia Musa, mimi Yethro mkweo nimekuja kwako na mkeo na wanaye wawili pamoja naye. Basi Musa akatoka nje ili amlaki mkwewe, akasujudia na kumbusu, nao wakaulizana habari, kisha wakaingia hemani. Ukitoka hapo ukienda kwenye mstari wa 5 wa 12, Yethro mkwe Musa akamletea Mungu sadaka ya kuteketezwa na dhabihu, na Haruni akaja na wazee wote wa Israeli wale chakula pamoja na mkwe Musa mbele za Mungu. Lakini ukiendelea kusoma huu mlango wote wa 18 katika kitabu cha Kutoka, utaona kilichofanyika ni kwamba huyu Yethro alipofika kwa Musa akakuta Musa anafanya kazi ya kuamua wana wa Israeli wengi kuanzia asubuhi mpaka jioni. Alikuwa Musa anasolve migogoro ya wana wa Israeli. Kwa hiyo tafsiri yake ni kwamba huyu Yethro, huyu Musa alikuwa anachoka sana na anadhoofu afya yake kwa sababu ya hii kazi ya kuamua migogoro ya wana wa Israeli kuanzia asubuhi mpaka jioni. Ndipo Yethro sasa, Biblia inasema Yethro akamshauri Musa akasema, hichi unachokifanya si chema, kitadhoofisha afya yako. Kwa hiyo unachotakiwa kukifanya, hakikisha umetengeneza viongozi kwa makundi. Kila kundi la watu 10 watafute awepo kiongozi mmoja, na kila kundi la watu 100 awepo kiongozi mmoja, halafu wewe utakuwa ni kiongozi wa wale viongozi. Kwa hiyo ishu zote ndogo ndogo watazisolve katika level za viongozi wao wadogo wadogo, lakini ishu kubwa ndizo ambazo zitakujia wewe ili uweze kuzitatua. Faida za huu ushauri ambao Yethro anampatia Musa, cha kwanza, huu ushauri unamfanya Musa akae miaka mingi, aishi miaka mingi, kwa sababu Musa alikuwa anafanya kazi sasa standard kulingana na mwili wake jinsi ulivyo. Kwa hiyo maana yake hakuji overwork. Kwa hiyo ilisaidia hata miaka ya Musa yamkini ikaongezeka kwa sababu Musa sasa aliacha kuji overwork. Lakini faida ya pili, Musa alikuwa na active mindset kwa sababu akili yake haichoki sana, kwa hiyo anakuwa na uwezo wa kutoa kitu fresh kwa ajili ya wana wa Israeli. Kama ni message kutoka kwa Mungu inakuwa fresh kwa sababu akili yake haijachoka. Lakini faida ya tatu, Musa alipata nafasi ya kuwajengea uwezo wana wengine wa Israeli kuweza kuwa viongozi. Lakini faida ya nne, Musa alipata muda wa kupumzika. Sasa leo nataka nikufundishe kwa habari ya wasaidizi wa hatima au destiny helpers. Biblia inaeleza kwamba Musa alikuwa anafanya kazi sana, kazi ya Mungu, lakini hakuwepo mtu yoyote ambaye alishawahi kufikiria kwa habari ya afya ya Musa, kwamba Musa anavyofanya hii kazi atakuwa anachoka sana huyu mtu wa Mungu. Kwa hiyo tutafute namna ambavyo atapata usaidizi kwenye hizi kazi ili kusudi zisimwelemee. Ndio sasa anatokea Yethro. Mungu anamleta Yethro kwa Musa ili kusudi Musa aweze kupata muda walau wa kupumzika, ili Musa walau aweze kupata muda mzuri wa kufanya kazi moja kwa ubora zaidi kuliko kufanya makazi mengi halafu umechoka sana. Nataka nikwambie, kama kuna kitu ambacho kinakusumbua katika maisha yako na ufanikiwi, ni kwa sababu wewe hauna destiny helpers. Destiny helpers ni nani? Destiny helper ni mtu yoyote ambaye Mungu huwa anamleta katika maisha yako ili aweze kuplay part ya kukuboost au kukusupport au kukushauri au kuambatana na wewe kwenye baadhi ya nyakati na baadhi ya mambo unayoyafanya ili kusudi aweze kuleta matokeo makubwa. Huyo anaitwa destiny helper. Sasa Mungu alimleta Yethro kwa Musa kama destiny helper. Ndiye ambaye aliweza kudiscover tatizo alilokuwa nalo Musa, kwamba Musa angeendelea vile angechoka sana. Musa angeendelea vile asingefanya kazi ya Mungu kwa ufanisi, asingepata matokeo makubwa. Ndiyo Yethro anakuja kugundua kwamba Musa anafanya kazi inayomchosha sana, kwa hiyo atengeneze mazingira ya Musa kufanya kazi bila kuchoka sana.
Sasa Destiny Helpers ambao Mungu anawaleta huwa kwanza wako passionate na wewe. Wewe uwe una madhaifu au uwe una strength za kutosha, mtu anayeitwa Destiny Helper aliyeletwa na Mungu huwa haji kwa ajili ya kukubomoa, huwa anakuja kwa ajili ya kukujenga na kukuimarisha ili uwe bora zaidi. Tunamwona Yethro alivyofika pale. Alivyofika pale akajisikia yuko passionate na kwa nini Musa aumie? Kwa nini mtumishi wa Mungu apate shida kusolve hii matatizo ya wana wa Israeli peke yake wakati kuna watu wanaweza wakamsupport? Kwa hiyo huyu Destiny Helper anavyokuja, anakuja akiwa amebeba hali ya kutokufurahia wewe ukiwa unapata matatizo. Hiyo ni sifa ya kwanza Destiny Helper. Lakini Destiny Helper huwaga anakuja kwako akiwa anakubaliana na hali ulionayo wewe. Anakubaliana na hali ulionayo wewe. Angalia, Yethro anaenda mlimani. Musa alikuwa yuko mlimani, jangwani, tena nyikani. Yethro anaenda nyikani. That means Destiny Helper watakufuata wewe popote ulipo, hata kama ni vichakani, hata kama ni maporini, hata kama ni maeneo magumu kufikika. Destiny Helpers huwa wana sifa za kufika eneo ulipo. Kwa hiyo kila kitu ambacho nakifanya kama kina nguvu ya Mungu ndani yako, lazima Mungu atavutia Destiny Helpers ambao watakufuata popote ulipo. Kwa hiyo be sure kwamba hata kama una madhaifu kiasi gani, Mungu kuna aina ya Destiny Helpers ambao amewaandaa kwa ajili yako katika jina la Yesu. Nikakutana na mtu mmoja akawa ananipa mfano akasema kwamba kuna watu wengine ambao wakijiangalia kwenye vioo wanajikuta ni kama vile wana sura mbaya. Wanajikuta kama wana sura mbaya mpaka anasema Mungu ilikuwaje mpaka ukaniumba hivi? At least haka kapua kangekuwa kadogo kidogo, maana lipua limekuwa likubwa sana. Kwa hiyo wana feel, wanajisikia vibaya kwamba ni kama vile anajiona na sura mbaya. Nataka nikwambie Mungu kila mtu amemtengenezea Destiny Helpers wa kwake. Kwa hiyo kama wewe una lipua likubwa, kuna mtu ambaye akiona hilo lipua likubwa anavutika ni vibaya mno na wewe. Kwa yule mwanamke ambaye hajaolewa anaweza akasema mimi ni kwa sababu ni bonge sana ndio maana siolewi. Nataka nikwambie Mungu ameandaa mabonge ili wapendwe na mabonge wenzao. Kuna watu ambao wanapenda mabonge kuliko maelezo. Kama wewe ni mwembamba sana unajiona kimbaombao, basi kuna mtu ameandaliwa ambaye na yeye anapenda vimbaombao ni vibaya mno. Kama wewe ni mrefu, kuna mtu anapenda warefu kama twiga, ni hatari mno. Kama wewe ni mfupi, kuna watu wanapenda wafupi kama kobe, ni hatari. Sasa Mungu anapokuumba duniani anakuletea watu wanaitwa Destiny Helpers ambao watakusaidia katika udhaifu wako, ambao hawataangalia wewe una changamoto gani, ambao watachukuliana na wewe kwa kadri ya matatizo ulionayo. Hawataona madhaifu yako, ila wataona kitu gani kinaweza kikazaliwa kutokana na udhaifu ulionao. Nataka nikwambie mpendwa, omba Mungu akupe Destiny Helpers, akupe wasaidizi sahihi ambao watasimama pamoja na wewe katikati ya changamoto zako, ambao watasimama pamoja na wewe katikati ya nyakati ngumu, ambao watasimama pamoja na wewe katikati ya machozi yako, ambao watasimama na wewe katikati ya furaha zako, ambao watakusapoti hata kama watu wote watagoma kukusapoti. Omba Mungu akupe hao watu wanaitwa Destiny Helpers ambao watasimama na wewe katika huduma, watakaosimama na wewe katika biashara yako, ambao hawatakubali kuona biashara yako inakufa, ambao hawatakubali kuona ndoa yako inakufa, ambao hawatakubali kuona jambo lako linaharibika, ambao hawatakubali kuona una disco masomo, ambao hawawezi kukubali kuona unafeli katika maisha. Watasimama pamoja na wewe. Hao ni watu sahihi ambao Mungu huwa anawaleta kwa ajili ya kukushika mkono. Wakiona unafilisika wako tayari hata kukusapoti mtaji. Hao ni Destiny Helpers ambao Mungu unatakiwa kuwapata kutoka kwa Mungu. Na kuombea siku ya leo kwa jina la Yesu, Mungu akupe Destiny Helpers. Musa alimpata Yethro akawa kama Destiny Helper, akamsaidia Yethro kuweza kuifanya kazi ya Mungu ikawa na ubora zaidi. Na wewe siku ya leo Mungu akupe Destiny Helper ambao watasimama pamoja na wewe katika kila jambo unalolifanya ili liwe na matokeo makubwa zaidi katika jina la Yesu. Siku yako imebarikiwa kwa jina la Yesu. Mungu akubariki na kuombea Mungu akupe wasaidizi wa hatima yako watakaofanya hatima yako iwe bora na ufanikiwe sana katika kila unachokifanya katika jina la Yesu. Amen. Unaweza kunitafuta kwa maombi na maombezi kwa namba ya simu 0621 029 725. Narudia 0621 029 725. Siku yako imebarikiwa. Mungu akubariki katika jina la Yesu. Amen. Amen. Amen.